Naam, mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukirejea huko Korea Kusini, tunafahamishwa kwamba Korea Kaskazini imeanza kutuma wanajeshi kupigana pamoja na wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Shirika la kijasusi la Korea Kusini limesema, huku Seoul ikionya kuhusu tishio kubwa la usalama. Madai hayo yanakuja siku moja baada ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema anaamini kuwa wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wanaweza kujiunga na vita hivyo kutokana na taarifa za kijasusi. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol aliitisha mkutano wa usalama siku ya Ijumaa hii na kusema jumuiya ya kimataifa lazima ijibu kwa njia zote zilizopo. Kulingana na shirika hilo la kijasusi, wanajeshi 1,500 tayari wamewasili nchini Urusi, huku duru zisizojulikana zikiambia vyombo vya habari vya Korea Kusini kwamba huenda idadi ya mwisho inaweza kuwa karibu wanajeshi 12,000. Wakati hayo yakichomoza, huku ushahidi ukiongezeka kuwa Korea Kaskazini inaipatia Urusi risasi kama ilivyodhihirishwa hivi karibuni na kupatikana kwa kombora katika eneo la Poltava nchini Ukraine. Moscow na Pyongyang pia zimekuwa zikiimarisha ushirikiano wao katika miezi ya hivi karibuni. Wiki iliyopita, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alimsalimia Rais wa Urusi Vladimir Putin katika siku yake ya kuzaliwa, akimuita rafiki wake wa karibu. Mkutano wa usalama wa Ijumaa ulihudhuriwa na maofisa wakuu kutoka Ofisi ya Usalama wa Kitaifa ya Korea Kusini, Wizara ya Ulinzi wa Kitaifa na Huduma ya Kitaifa ya Ujasusi, ofisi ya Yoon ilisema. Washiriki waliamua kutokupuuza hali hiyo na kuijibu kwa pamoja na jumuiya ya kimataifa kwa kutumia njia zote zilizopo, ilisema. Madai hayo ya idara ya kitaifa ya ujasusi yanakuja siku chache tu baada ya vyanzo vya kijasusi vya jeshi la Ukraine kusema kuwa jeshi la Urusi linaunda kikosi cha Wakorea Kaskazini. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.